So nimesikia watu wanaongea wajataja financial bill. Financial bill ambayo tulifanya naye maandamano imerudishwa na koti jinsi ilivyo full. So ukiongea hapa usitarajie mazuri. Wakati mtu anakutajia mtu amekuwa na serikali miaka 60, anakusaidia nini? Financial bill kama wananchi sisi tulipinga. Leo hii mahakama wamekubaliana nayo ya kwamba iko sawa. So unataka kulia wapi? Hizo ndio vitu tunafaa kuzungumzia kama wananchi. Wakati unakuja kuongea hapo, mtu anasimama kwenda wapi? Sijui anaunga nani mkono, anaunga kwenda naye wapi? Kama mambo ya financial bill ambao watoto wengi walipoteza maisha. Hadi wale kuna zaidi ya watu 123 ambao wamepotea, wajulikane wako wapi. Then financial bill ambayo tulifanya maandamano, kumbuka ya kwamba ule tulikuwa na ule minister mwingine kutoka Mlima Kenya, Njuguna. Leo hii tuko na John Mbadi. Wamefanya ukarabati ya kurudisha financial bill kibackdoor. Then mtu anakuambia ati kuna mtu anakusaidia na mtu ya ODM wapi? Where? Unajuana wapi? Bwana vijana, nataka kuambia hivi.
Hawa.
Imefika wakati tufanye siasa ya kubadilisha taifa letu ya Kenya, sio siasa ya kubadilisha viongozi.
Hapo.
Wakati financial bill imepitishwa leo na mahakama, waziri wa fedha ni nani? Ni nani? Nani alileta waziri wa fedha? So mtu anakuambia ati sasa tuko kwa serikali, pesa sijui inalala Homa Bay. My friend, pesa ya Kenya iwezi lala Homa Bay. Pesa inalala Capital City, Nairobi, Central Bank. Mahali imefika ati ukiongea vibaya ati oh utauliwa. My friend, kama Kenyatta ndiye alikufa, Kenyatta, Nicholas Biwott the tall man, Rais Daniel Toroitich arap Moi.
Umetuambia utatuua sisi na wewe mjukuu.
So nani ambaye anakutisha na kifo? Wakati imefika vijana na wananchi tuchanuke kuhusu mambo ya uongozi wa taifa, sio uongozi wa kimabavu, uongozi wa kihimla. Mimi siwezi wekwa kwa mfuko wa mwanasiasa kwa sababu anatajika na jina yangu kumsupport, siwezi. Hiyo tumejaribu hiyo mbinu muda mrefu, haiwezekani. Kama mwanamke hawezi zaa, jaribu mwingine wewe. Kama wewe ni mbaya, kubali mwanamke wako azalishwe ni ndugu yako, upate watoto.
Hawa. Mimi siwezi kufuata Raila hata mniue.
My friend, tuongee kuhusu mambo ya financial bill. Tuongee kuhusu issue ya Wakenya. Leo hii kuna watu wanachinjwa kama ng'ombe, binadamu. Tunauliza Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwani Mheshimiwa Rais ulichaguliwa sisi kama wananchi tupoteze maisha yetu? Ulichaguliwa utuletee budget ambayo hatuwezi. Ndugu yangu wa Kenya, swala ambalo lazima tuweke wazi. Najua wengine wanasema sijui nini imefika right. My friend, utaabudu wale ambao utaabudu, lakini haitakusaidia. Tetea Mkenya mwenzako ambao ule anaumia. Wacha kutetea mwanasiasa ambaye ni buroka, mwanasiasa ambaye hakusaidii. Siwezi kuja ingia katika kwenye kikapu ya mtu fulani kwa sababu huyu mtu sasa anataka asifiwe. The end of the day mimi ndio nalala njaa na wanangu. The end of the day mimi ndio nakosa karo ya shule. Wakenya tuwache siasa ya ubinafsi. Tuwache siasa ya kupenda mtu. Tuwache siasa ya kukuwa na mapendeleo. Tuwache siasa ya mirengo moja. Kenya imeharibika kwa sababu siasa duni, maisha mbaya. My friend, Wakenya mimi langu ningependa kuambia hivi. Tusipojichunga sisi wenyewe, hao viongozi ambao tunaabudu, tutakufa, wao watabaki na mali kwa sababu kuna uwezo wa kujilinda, kwa sababu kuna bunduki. Wao una bunduki. Then unataka kuniambia sijui mimi napenda mtu fulani, unapenda kwa sababu gani? Tetea jirani yako, tetea huyu ndugu yako, tetea mtu ambaye hujui, huyo ndio mtu ambaye atakusaidia. Tuache hizi jinamizi. Tuache. Hata mtu hawezi kukunominate, nini unamfuatia? Mtu hawezi kukusaidia, nini unamfuatia? Vijana, mimi ningependa kuambia hivi nikimalizia, ya kwamba tufanye siasa ya kuleta maendeleo, siasa ya kuleta mabadiliko, siasa ya kuleta mageuzi, siasa ya kuleta dawa katika kwenye hospitali, siasa ya kuleta fedha katika kwenye wizara wa afya, siasa ya kuleta fedha katika kwenye wizara wa elimu, siasa ya kujenga barabara. Sasa hii Tanzania hapa imetushinda maradufu since Mheshimiwa Rais William Ruto achaguliwe. Rais Samia Suluhu amejenga SGR yenye kuona huwezi compare na hii yetu hii gari ya hii ambayo wanasiasa waliiba. Huwezi compare. Then mtu ambaye hajaoa, mtu ambaye kuna mtoto mmoja anakuja kutuambia hapa hatutafuate watu ambao hawezi kutusaidia.
Hawa.
Vijana tunatosa kuongoza. Simama. Mimi mambo ya ukabila siwezi kuzia ukabila. Mkikuyu nitamfuata, nitamfuata Mluya, nitamfuata Mkisii, nitamfuata Oria, nitamfuata Masai. Lakini wale tapeli ambao wanataka kututapeliwa, siwezi mfuata mtapeli. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much.